BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ujio wenu umekuja katika wakati mwafaka na hii haikuwa kwa bahati mbaya. Nadhani tuna nafasi nzuri ya kuanza mwaka 2023 na kwa mnachokifanya binafsi na kipongeza. Abdulswamad Abdulrahim, balozi wa heshima wa Brazil hapa Zanzibar, ametoa maneno hayo ofisini kwake Kikwajuni wakati akizungumza na viongozi wa timu ya wachezaji nyota wa zamani wa Zanzibar, Zanzibar All Stars.
Kuja wakati mzuri ambao naweza kuweka katika vitabu vyangu, tunaweza kupeleka Brazil confirmation zote zinazohusiana na ujio wenu, na ndio ujio wa kwanza nipenda kusema.
Mheshimiwa balozi ameongeza kuwa mahitaji na mapendekezo yaliyotolewa na ujumbe huo wa wachezaji wa Zanzibar, ikiwemo kuanzishwa kwa kombe la kumwenzi nguli Pele, ni miongoni mwa kazi ambazo ni wajibu wake, huku akiwaahidi kuwaunga mkono 100%.
Pele Cup hii ndo ajenda anabeba hii. Ya, ni idea nzuri sana kwa sababu sisi tutakuwa ndo wa mwanzo duniani, nafikiri sijawahi kusikia mimi hii kitu ya. Kwa hiyo tuipiganie, tuisemee na tupaze sauti kwamba Zanzibar inataka kufanya Pele Cup.
Akizungumza baada ya kikao hicho, katibu wa Zanzibar All Stars Salum Bausi amesema kuwa wamefarijika kwa kauli za Mheshimiwa balozi pamoja na mapokezi ya heshima walioyapata.
Leo wanaweza wakaja timu ya taifa ya Brazil, na alizungumza hapa akamtaja mtu kama Neymar kwamba anaweza akamleta hapa, na akasema kwamba huenda Mnazi Mmoja yote ikajaa, na akazungumza kwamba pengine kwenye fainali hiyo ya kombe la Pele Cup ambalo Zanzibar ndio kwa sisi.
Ujumbe wa Zanzibar All Stars umefanya ziara hiyo ikiwa na lengo la kubadilishana mawazo na balozi huyo wa nchi wenye alama ya soka duniani, ikiwemo kuungana naye katika msiba wa lejendari Arantes Nascimento Pele aliyefariki hivi karibuni, ambapo Mheshimiwa balozi ameahidi kufanya makubwa katika soka la Zanzibar na pia kushiriki katika mazoezi ya nguli hao wa nyota wa zamani wa Zanzibar. Timu hiyo ya soka inaundwa na wachezaji nyota waliotamba katika timu ya taifa Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vilabu vingine. Wamekuwa na utamaduni wa kukutana kila siku za Jumamosi na Jumapili katika uwanja wa Mao kwa ajili ya kufanya mazoezi na kubadilishana mawazo.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.